Thank you very much.
Because of time.
Yeah. So, Minister for Education, Minister for Agriculture, kazi kwako. I won't go into so much because I already said that I am only authenticating what has been said before. So thank you, Your Excellency, the Governor, for sharing this moment with us. In fact, giving us a lot of assistance as a community. May God always bless you, Your Excellency. For the rest of you, thank you very much for turning up for our daughter's burial ceremony. Mungu awabariki. Nakuita chairman of the nuclear family.
Asante. Instructions sometimes are better. Basweta group tafadhali, sasa naanza kunyonga nafasi kwa kila mtu, kwa sababu nafasi nyingi nataka kutengea kanisa na familia na labda gavana wetu mpendwa. Mambo mengine sasa naomba radhi. Basweta, dakika 2 tafadhali, alafu utawekea hiyo speech yao ya dakika 2 kule kwa sawa. Tuendelee.
Kanisa takatifu la Kakamega, Mheshimiwa Gavana, Waziri, itifaki zote zikizingatiwa, ni wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Doreen mama yake alitoka Busweta, wamekuja hapa kwa vitengo vingi, viwango vingi sana. Tuanze na kanisa. Kuna kanisa la Busweta Friends Church, Pastor Obed ako hapo, tuonyeshe kwa kuunga mkono. Mlinzi wa Busweta Monthly Meeting pia yuko hapo, anasimama kwa nafasi ya uncle ya Doreen Jean Edward Mwaka. Tuko na PAG kanisa represented, Reverend Moses Kadaji yuko hapo. African Church of the Holy Spirit wako hapa. Sospita mzee wetu mkongwe ako. Alafu pia Kenya Church of the Holy Spirit Henry Msewa amewakilisha. Tusimame tu waone wamekuja kikundi kiwango gani. Tafadhali Busweta. Ni wengi, asanteni. Hakuna, nimeona ndugu yangu kule Profesa Edebe Mlanda, asante kwa kuja kuombeleza na sisi. Tuko kwa familia, tuko na cousins wengi wengi. Simameni tuonekane. Cousins wa Doreen. Cousins wa Doreen. Nawaona wote hapa, asanteni kwa kuja kutusaidia. Aunties wa Doreen. Aunties wa Doreen, thank you very much. Aunties wameonekana. Uncles, the last group I'm calling uncles. Thank you. Frederick and Pamela were supposed to say something, but because of time, I think we'll cut that out. Busweta Fraternity, all of you up. Busweta Fraternity, wote tusimame please. Tafadhali tusimame watu wa Busweta wote. Thank you, nimekuona pastor, my brother. Asanteni. Mimi naitwa Morris Edebe, nikiwa naibu wa mlinzi wa Busweta, na niseme jambo moja tu. Doreen kuna miaka aliishi kule, akasoma Kapsambo Primary, na sisi tunamjua, tunamuelewa. Kwa hivyo tunasema pole kwa familia, daktari pole, watoto wa Doreen poleni sana. Mungu awafariji. Sote tunaomboleza, tunataka maombi. Asanteni, Mungu awabariki pamoja nao.
Asante. Kwa sababu ya wakati, ningelipenda tupate speech kutoka kwa mjomba ya Doreen. Nipe hiyo speech kidogo kama iko mbali.
Madhabahu ya kanisa la Marafiki, madhabahu ya kanisa la Marafiki yani Friends, Gavana wa Kakamega Mheshimiwa Fernandes Barasa, waheshimiwa wabunge, viongozi wengine waliohudhuria ibada hii ya wafu na waombolezaji wote, Ningalipenda kuwasalimu kwa jina la mkombozi wetu Yesu Kristo. Hamjambo. Jim Akenga, na nimeshauriwa niongee kwa lugha ya Kiswahili kwa ambavyo kuna wengi hapa ambao hawaelewi lugha ya Kiluhya. Na hizi rambirambi nazituma nikiwa nje ya nchi ya Kenya, zaidi ya maili 10,000 kutoka Kakamega. Mimi ni mjomba wa Doreen, yeye akiwa mpwa wangu, mwanawe marehemu dadangu Josephine Lumayo Amwoga. Watu wengi wa ukoo na marafiki wa karibu wa Doreen wameniomba niwashirikishe kwa rambirambi hizi, na kwa ambavyo ningalipenda kuokoa muda, nitawataja wachache sana. Hao ni pamoja na mke wangu Margaret na watoto wangu wanne, Anthony Imbai, Edward Mbarani, Harold Akenga na Wele Sangaruki. Watoto hao wanne, yaani binamu wa Doreen, wanamchukulia Doreen kama dada yao mkubwa ambaye alizaliwa tumbo moja nao. Wengine ambao nitawataja ni pamoja na shemeji yangu Grace New akiwa na mmewe Steve, shemeji Tom Kanyanga na mkewe Jane, na shemeji Egri Kanyanga na mkewe Eunice, ambao walikuwa na uhusiano wa karibu mno na Doreen kiasi cha kumchukulia kama ni dada wa kuzaliwa na mama mmoja na baba mmoja. Kwa upande mwingine, Doreen alimchukulia na kunitaja mimi na Margaret kama wazazi wake wa Maragoli tangia wakati yule alipofiwa na mamake marehemu Josephine na babake marehemu Josiah Amwoga, shemeji yangu. Nilipokea habari za kifo cha Doreen kwa huzuni kuu na moyo wangu umevunjika. Sisi wa nyumba ya Benjamin marehemu na Hana Akenga, Doreen ametufanyia mengi ambayo yalikuwa ni mazuri mno. Alitafutia watoto wetu ajira, alitusaidia sana tukitafuta huduma ofisini Kakamega na kwingineko. Kila mara tulipohitaji misaada mingine ya aina mbalimbali Kakamega na kwingineko, Doreen hakusitasita kutusaidia na hakushindwa. Alikuwa na roho safi, mwenye huruma, jasiri, mwenye heshima kwa ndugu wote wa marehemu mamake Josephine. Alikuwa ni mama wa wanyonge wakati wa dhiki. Alikuwa ni mfano mwema na atabaki mfano mwema kwa sisi ambao tungali hai. Nikimaliza, ningalipenda kuwashauri ndugu za Doreen ambao wamebaki, na hao ni Benson Ayisi, Linet Bwamula na Daktari Dismas Akenga, wote wakiwa ni wapwa wangu. Mshirikiane na muelewane ili kuwalea watoto ambao Doreen amewaacha, yaani Mailin na Modric. Msikubali kutenganishwa na mtu yeyote yule, hata mwenye kuwatenganisha akiwa ni mimi. Msinikubalie. Achaneni na watu waovu wa mioyo mibaya. Mkombozi wetu atushauri hivi, yaani mkombozi wetu Yesu Kristo, kwamba ikiwa mtu amekuzaba kofi upande mmoja wa tama, geuka kwa unyenyekevu umpatie upande ule mwingine wa tama, uone kama atakuongeza kofi lingine. Hakuna hasara ukijitenga mbali sana na watu waovu, na hata Mungu atakubariki ukifanya hivyo. Jina langu ni Jim Akenga, ndugu niliyezaliwa kumfuata Josephine kwa mgongo, na Josephine naye akiwa ni mama ya Doreen ambaye tunamsindikiza leo tukimpatia mkono wa buriani. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana kwa ushauri wa mjomba Benson Aisi. Umesikia mambo hayo, sasa kuja na familia ili msitenganishwe. Tafadhali kuja hapa mbele. Njoo hapa Benson, kwa sababu ya wakati. Wamesema msitenganishwe na wewe usiwatenganishe familia. Njoo hapa mbele na familia sasa yote.
The Governor, His Excellency Barasa, the First Lady, former Governor of Kakamega, who is Minister of Cooperative, Women Rep, Friends Church, Amalemba, kanisa zingine, marafiki, members of assembly, chief officers, and all county officials. Hamjambo. God is good all the time. His Excellency Barasa, I think you will give me time to introduce the Amwoga's family as fast as possible. Thank you. I'll start with my wife here. She will speak, and then
His Excellency Governor Fernandes Barasa, First Lady of Kakamega County, Professor Janet Kasili, and PS Mr. Wycliffe Oparanya Ambesa, and the Women Rep, all county officials, na kanisa letu la Friends, who are the main host, na makanisa yengine, and all other mourners. Hamjamboni wote. Jina langu naitwa Claire Isi, na nitaongea tu kwa ufupi because we have been talking and paying tribute to my late sister-in-law. My late sister-in-law, Doreen, nimesema tangu juzi, ameandika barua. Barua yenyewe herufi yake safi, barua yenyewe mtindo wake ni mzuri. So mimi nitasema all people who have given tribute, let's stick kwa yale mambo yote, humility, vile alikuwa hard working na kadhalika, na vile alitupenda sisi wote. Alikuwa ananiita our wife.
Even my next of kin has never given me a name. And all men who are here, give your wife a good name. When Doreen could call me our wife, my heart could melt. Na nilijua I'm somewhere placed in her heart. In law, I will miss you. Bakhurikale inyuma khulonda buhambanyi bwa Doreen, nikhulonda za ibarua iyi ma khurena sayi imberi makhuba kalabaza bulayi. Asante bikhuli bosi, asante muendeleza khusalila khukhola tinya. Murio muno.
The next is my sister Lynette.
Okay, thank you so much. The church, the county government, His Excellency the First Lady, His Excellency the Governor, the PS, Mr. Oparanya, Mr. Julius, I don't know, someone, Commissioner, and all the mourners, good afternoon. Okay, today I don't want to talk so much. I don't want to tire you. I've talked so much. In that, if I say I start talking about my sister, who is only an only sister, a sister that we've shared so much, a sister that we've sucked from the same breasts, a sister who was my first playmate, a person we've shared the bed, a person we've shared so much. I don't even know what to say. She's my follower and she's taken care of me, and even up to this date. I just say, Doreen, in African Tradition Society, Daktari is the last born, but now a lady becomes the last born. Sindio? Go well, my mother's baby. Sleep well, my parents' baby. Sleep well, our baby. May the light shine on you. Go well, we will miss you. I will miss you as a sister. I will miss you as a mother. I remember there's a time I was sick, then you're telling me, kwani wewe unaenda wapi? Kwa nini unataka kuniachia watoto? Ukiniambia wewe kaa ulinde watoto, then me I'll provide. So I wonder, since you said you'll provide and you've left, now I wonder, I'll be there to take care of the children, but now Daktari kindly provide where Doreen would have provided. So I don't have much. I like to introduce my partner so that he can tell you something small. Thank you so much for helping us. Thank you so much for holding our hands. May God bless you. May your pockets never lack. Lynette Amwoga.
Bwana Yesu asifiwe. Our governor, protocol observed. Thaddeus Akhwesa Mukanzi, and I would want to say that this funeral has brought us real challenge to the family, and I appreciate the way you have assisted the family. The crowd that is here, right from home up to here, you've been very close to the family here, and we want to thank you for the commitment you've had. You've left your places and come here to give us support. I want to say that Doreen has been a wonderful in-law of mine, very jovial, loving, and projective in everything she does. She'll always advise accordingly, and we are going to miss it. May her soul rest in eternal peace.
My MP of Lugari, Likuyani, I had not seen you. I have recognized your presence. Usikuje useme, oh, niliwachwa. Karibu sana. Now, since we started this program, I had not spoken about my sister, Doreen. My sister Doreen, wherever you are, mimi nakupenda. Nipatu nakupenda. Doreen, she's one of the luckiest lady. Alikuwa anapendwa sana with our parents.
Mimi with my brother tukitaka kitu tulikuwa tunapitia kwa Doreen, ukitaka ufaulu. Lakini tukienda direct, our father alikuwa anarudishia sisi huku. Doreen is a very humble lady. All these my sisters, my brothers, all of them I've stayed with them. Nanyuki, Isiolo, Nairobi. As the way, when you are going through that program, you will find that Doreen, she was in St. Mary's in Isiolo. I was staying with her in Isiolo. I've never exchanged any words or any exchange with Doreen. When my father passed on, Doreen now, you know, we had nicknamed my father Otongolo. Doreen now used to call me, you are now our Otongolo. Wherever, and she told me what she was doing to our father. And when I retired in 2018, she will still do what she was doing to my father. I have due respect to my sister who is lying here. In fact, I talked, we had June Madaraka Day, 1st June. On Monday, I called my sister. Nikamwambia, nimekwaruzwa mahali because ya wewe. Akacheka, ilikuwa nini? Nikamwelezea, akaniambia hiyo ni kawaida. I have a lot of enemies kwa hii county government, uniombee, but I'll still be in the next government. That's what she told me. And that's the last time I talked to my sister. And when I called her back, she told me she had gone for medical checkup in Eldoret. Now, when I called her again, I didn't get her on her mobile phone because I wanted to know her progress. I had to call Marlin. You know Marlin, tulikuwa tumegawanwa with my sister. Mimi na Ango Marlin, Modric na Ango Dismas. So hata mimi nikienda kwa Doreen, Modric akiniona anakimbia, anaambia mama yake, Ango Marlin amekuja. Marlin naye Dismas akiingia, daktari akiingia, endo salimia ango yako. So we used to stay like that. So my sister had a very good heart, very hard working. We have really lost an icon in our family. Mtakuweka kwa maombi. And before, I just want to finish anything I had not talked. And let me make it clear. During the funeral arrangement, I had given Dr. Akenga any decision Dr. Akenga was making, he had expressed authority from me. So if there was any mistake or anything, I'll take the responsibility. So not him, I'll take the responsibility. Therefore, let me take this opportunity actually to appreciate my friends, both serving and retired from KDF, who assisted us, my friends from Shinyalu, my friends from police, businessmen, my friends who are teachers, also Asenwa's family. If you are an ex KDF and you are here, just wave. Any KDF, just wave. Thank you, thank you, thank you very much. If you are from Shinyalu A friend from Shinyalu businessman, can you wave? A friend from Burembe, can you wave? Friends of Bonmaro, can you wave? Wenyewe wanajijua Bonmaro. Friends, let me also appreciate friends from Nairobi, from DEFCO, both working and the retired from DEFCO, I appreciate your assistance. James Ngara also, I appreciate you. You are the guest of honor during the fundraising at Liranda. My neighbor Makoti, Festus Makoti, I appreciate you at home. Kwa hiyo machache, let me now hand this microphone to my brother who will summarize everything. Asanteni sana.
Kanisa yetu ya Marafiki, Friends Church Amalemba, makanisa zote, gavana wetu mpendwa wa jimbo la Kakamega County, mama yetu mpendwa, rafiki mkubwa sana, mwandani wa familia na rafiki wa Doreen, Professor Janet Barasa, our loving Governor Oparanya, CS, Mama County, Mheshimiwa Lugari Nabii, Mheshimiwa Shinari, waheshimiwa wote ambao walikuwa kwa hapa MCS. I have my former MP, my NAT representative Mheshimiwa, our Council of Elders Liranda, ndugu yetu ambaye alikuwa rafiki na mwandani wa Doreen, Commissioner Julius Mukwe na mke wake ambaye ni Deputy Secretary Office of the President, wa baba zangu representative wa Bashikari Clan, Maragoli Busweta, County Government of Kakamega ikiwa na waziri na the wonderful, wonderful team ya chief officers, marafiki wa Doreen, majirani, kanisa, watu ya Shinyalu na waombolezaji, hamjamboni. My introduction has been quite lengthy. I also recognize Principal Keke na mke wake. Thank you very much. Has been very, very, very lengthy because I want to talk this thing about Doreen. Kwanza nitaongea Doreen kama dada yangu, rafiki yangu na mzazi wangu. Ya pili nitaongelea ugonjwa ya Doreen, na ya tatu kwa niaba ya familia nitawapatia asante, nitatoa shukurani, asante kwa nyinyi wote ambayo mmekuja kutufariji. Mimi naitwa Dismas Akenga Amwoga, kijana mshikari kutoka Isukha. I'm proud of being a Mshikari. But I'm also very proud kukua Mwifa Msweta. Vasweta, Waraku, Nyanzi kuvarora sana. My cousins, you've come from overseas, wengi sana. My cousins wangu hao tunaitanga watu ya Nairobi au karibu hapa Busweta wote, asanteni sana. Doreen alikuwa na super mothers, Mama Rose, Bilha, wote siwezi wataja, mko wengi watu ya Busweta. Hii jina Akenga, in summary, I was named after my late grandfather Benjamin Akenga, na mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuzaliwa baada ya kifo lake, na nikanemiwa na my grandfather Matasio. So I am proud to use your name. Nimetoka ujombani na nawashukuru sana.
Doreen, nilikuwa kijana wa mwisho wa Doreen. Yes, nilikuwa kijana wa mwisho wa kina Doreen. Na kabla ninene sana, bibi yangu atawaeleza kitu vile hata mumemuona hapa, because she would not be standing here if it wasn't for Doreen. If Doreen angeweka tick kwa mtu, then I would be still a bachelor. And that is a story that will be lived to be told for another day. That's why nimeanza, nimeintroduce na nataka wasalimie.
Hamjamboni, waheshimiwa wote, kanisa na waombolezaji. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Ni huzuni kubwa hasa kwangu. Venye mume wangu alisema kabla amue kunioa, alinipeleka for vetting kwa nyumba ya Doreen. Na aliniambia Doreen akisema umetosha, utakuwa mke wangu. So mara ya kwanza alinipeleka kupeleka keki ya Modric, ilikuwa birthday ya Modric. Doreen alinikaribisha kwa furaha, tukaongea. Mara ya pili tulikutana Kisumu Airport, the cousin alikuwa amefariki. So tukiwa kwa airport, Doreen akaanza kuniita in law. On our way back nikauliza Dismas, kwani uliambia nini Doreen? Akaniambia sijamwambia kitu, lakini Doreen amekupenda. So kuanzia leo utakuwa bibi yangu. Na hivyo ndio nilikuwa mume wa Daktari Akenga. Doreen siku akiwa hospitali niliumia sana and I prayed. Sorry. Sikutaka afariki kwa sababu nimekuwa na yeye kuanzia the first time alianza kusema kona shida ya macho, na nilisimama na yeye kila mara angenipigia simu nampeleka kwa daktari, anafanyiwa vipimo zilizokuwa zinahitajika. Tukienda Eldoret, ya mwisho tu. Tukienda Eldoret tulienda na Doreen. Na nakumbuka nikimpiga picha alikuwa na furaha lakini si sana. Nakumbuka kabla tuende Eldoret alikuwa ananiambia, in-law, familia ni muhimu. Nilikukubali kwa hii familia kwa sababu hukututenganisha mimi na ndugu yangu, hukutenganisha ndugu yangu na Modric. Ndio sababu nakupenda sana. We ni kama mtoto wangu, we ni kama sistangu na mimi ni kama sister in law yangu. Nimeishi kwa hii familia kama mmoja wao. Doreen alinionyesha upendo. Hakuna siku nilijihisi kwamba mimi ni stranger kwa hii familia. Ni huzuni kwa sababu Disemba Doreen alikuwa ametuambia atatupeleka Uganda kama family. Doreen sijui nani atatufanyia hiyo. All our Christmas holidays tumekuwa tukishiriki kwa Doreen. Ana make sure ametuchinjia mbuzi, tumekula, tumeshiba. Ningechukua kama wiki sijatembelea Doreen, angeniita aniambie, in-law, kwa nini nimekukosea? Kwa nini haunitembelee mtoto wangu? Doreen, venye Doreen alikufa, I was so disappointed. Niliambia Mungu kwa nini haungepea Doreen tu hata wiki moja atuambie kitu kabla aende. Lakini ilikuwa mpango ya Mwenyezi Mungu. Doreen na mi sababu kila wakati angekuwa na ushirika kwake, angenipigia simu aniambie, in-law, niko na ushirika, tafadhali kesho usiende kanisani, ukuje unisaidie, niko na wageni. Mi na mume wangu hakuna siku Tumealika wageni kwetu. Tungempigia Doreen tumwambie, in-law, tuko na wageni, sababu tuko na wageni na tunaleta kwako. Tungeenda tupate ametuandalia chai, atapika chakula na tushiriki pamoja kwa furaha. Sawa. Haya, ni hayo tu. Kabla nimalizie, niko na mamangu mzazi, asimame popote alipo, asalimie tu. Okay, my uncle popote alipo asimame. Wameenda kula. Sawa, asanteni sana.
Haya, Doreen alikuwa mtu wa unyenyekevu. Naomba mtulie, mambo ya mvua ni ya Mwenyezi Mungu. Mungu akipenda tunyeshewe, wacha tunyeshewe. Ni siku ya Doreen na familia hiyo, nawaomba sasa. Okay, sawa. I'm actually honored to be talking today. Nataka kusema there was a gap kubwa kidogo. Wale ambayo mlikuwa marafiki wa Doreen, alikuwa anasema huyu ndugu yangu mdogo, but there is a big gap. So I went to high school when Doreen alikuwa na change. So from high school mimi nilimjua Doreen kama mama. Doreen amenisomesha. Nakumbuka kuna wakati nimeenda matanga ya dada ya rafiki ya dada ya a friend tulisoma naye, and my teachers were asking, where are your sisters wenye walikuwa nakuletea shopping, wakikuletea ulikuwa unatunzwa mzuri. Thank you, Linet. Doreen na Linet walishirikiana, nikafika kwenye nilifika. At one point, I can only to summarize, when all break loose in my life, I went down. I lost my mother. Nilikuwa kama kitinda mimba. I went even into depression. Depression is real. And most of us turn, I can only say this. This is the only memory I remember Doreen sana. When everyone gave me a back in life. Mimi nilikuwa mtu mkubwa, niko na kazi yangu na maisha yangu. Doreen akaniambia utahama kwako uishi kwangu. And since I respected her so much, I couldn't drink nikiishi kwake. Na nilidhani siku mbili tatu. Doreen aliniambia hutahama kwa hii nyumba. And this lady staying there, there's something tulikuwa tunachekesha watu. We courted, we married, and I stayed in Doreen's house for about 6 months. Mpaka namwambia majirani watafikiria ni mpango ya kando. Because jioni mimi narudi kwa Doreen. Kwa sababu nilikuwa nimechukuliwa kama firstborn wa Doreen. Doreen took me as a mother. Doreen rehabilitated me. Doreen would talk about everyone mwenye ni rafiki yake from point A to Z. Doreen loved her work so much. Doreen alinirudisha maisha as a grown up, nikatembea, and that's the time Doreen became a friend. Our bond grew up very strong. Death is painful. The first time I saw death, my late brother Leonard, sikuwa naelewa inafanyika nini. Nilikuwa mkubwa kidogo kama mjukuu yangu huyo. Second time I saw death ilikuwa ya ndugu yangu, ikaniuma. Nimeona death ya mama, nimeona death ya baba, lakini hii death yako Doreen imekuwa death ya wote. I am empty. Oh God, give me the grace nimalize. I believe in grace of God and it's sufficient. Nitamaliza, my sister. Death imekuwa empty. Doreen had an issue when she was born na asthma. Na I remember alikuwa anacheka na Auntie Grace. Auntie Grace alikuwa anasema alikuwa anakaa kama malnourished akiwa mdogo, but akakuwa asthmatic. When we grew up, mama angemruhusu kufagia nyumba, kuchezea kwa baridi. Ndio maana baba alimpenda sana, hata mama alikuwa na asthma. Akafika hapo around 18 to 20s, Doreen akapona completely. Another thing, Doreen alikuwa very healthy. With Marlin alimpata vizuri, lakini with Modric akaenda through a cesarean session at Nala Hospital. She was a teacher. Later on, she started developing back issues. Hizo back issues zikakuja, akaanza kuumwa, akaumwa, akaumwa. And I want to thank Governor Oparanya kumpatia opportunity to serve as a ward administrator kwa serikali yake. CS, nakushukuru sana. CS aliona potential of my sister na akamchukua, na Doreen became a ward administrator. That time they had a handsome insurance just like the one governor wetu Barasa amepeana kwa kina Doreen about insurance. Hiyo insurance ikaanza kukimbisha ma ward admins, mnajijua, left, right, center, wapi Eldoret, Nairobi, kote. Doreen akazunguka akajipata Top Hill. Top Hill Hospital, Doreen was a rock. She would make friends with anyone. Doreen alikuwa anapita mahali popote. Doreen akafikia Professor F. Koech. Nakumbuka she could not drive. Ilikuwa Cedric kuja, Luta kuja, Lumbasi kuja, Albert kuja, Amina kuja. Hao ndio watu walikuwa chauffeurs wa Doreen wakienda Top Hill Hospital kwa Professor F. Koech. Doreen alikuwa diagnosed with a nerve compression ambaye alifanyiwa MRIs na kila kitu. She went for her first surgery ya mgongo, ya pili na ya tatu. Ile surgery ya nne, nakumbuka kuna wakati her friends watawaeleza, I went with Modric one time and we refused. Hello, I went one time and we refused kufanya mambo ya surgery. Doreen akaanza kuenda physiotherapy. Thank you Mama Jennifer Ligono, Director Central Nursing Home. Akatembea na Doreen kwa mwendo wa, watu husema wa aste aste. Doreen akafanya physio, she also had additional physio wake ile Christabel and daktari, I'm losing your name, nisamee, wakakuwa wakikuja pia kwa nyumba, physiotherapist wakimfanyia physio. Doreen akarudi vizuri, but kitu ikafika mahali Doreen 4 years ago around 6 akaanza complain mambo ya macho. 6 years ago. Every time alikuwa anaenda, thank you Dr. Ajevi, alikuwa ana attend kwa Doreen, akampea miwani, but they kept on changing the lenses, miwani, left, right, center. Akafika mahali shemeji yake akamwambia hapana, we have a able again Dr. Likata, come for a second opinion, Kakamega General Hospital. Governor, nakushukuru your eye clinic as a medic on a honest point, muende hospitali yetu ya macho. Gavana Barasa ameinua kidogo na bado anainua. Doreen alienda huko. Likata is a doctor, PhD Likata. Likata akamwangalia, ongeza lens. Nikaingilia nikasema no, we go more to this. Mambo inajifunga tu. So there's one day nilikuwa naambia watu kesho, kwa wale ambao hawakukuwa na sisi.
Nikaambia watu wa Kakamega, nikaambia Doreen, nikaenda nikakwama siku moja na mke wangu chini ya ofisi. Doreen akafanya meetings mpaka saa 8, namwambia hatutoki, sisi tuko hapa. Thank you Dr. Rono. Nikaambia Doreen tunaenda kuona Dr. Rono ambaye alikuwa daktari wa baba pia wa macho. Doreen alifurahi sana. We went and we stayed at Rono's office and from around 3 up to 6 wanapiga tu story. Rono akasema hapana, there is more than an optic nerve. We don't have time. And whatever it is I'm suspecting is bitemporal hemianopia. Nitaeleza hiyo ni nini hapo mbele. So let us go for a vision field. Let us go for what is called OCT. Let us go for a fundus film. Sisi hao saa 11 nilikuwa nafungulia mali nifungulie gate. Mali nakatufungulia. Thank you very much my daughter. Anakuanga my sister lakini sahii amekuwa msichana yangu. Linet, Mungu anipe neema. Nimesikia mambo yako yenye umerequest. Ukiwa mama, mi nitakuwa hivi kama baba, na hii pande ingine niko na wazito, angalia hatuwezi shindwa. Sasa Doreen, tukaenda Eldoret. There's a hospital called Eldo Eye. Inahusika tu na mambo ya macho peke yake. I know the CEO of that hospital, tukampigia, but we had gone for Dr. Situma. Another impression, we call it retinal detachment. Na sisi wote tulikuwa tunamwambia omba isiwe retinal detachment. Sasa tukaenda tukaanza kufanya hizo test zote. Dr. Situma, true to his words, saa 2:30 alikuwa amefika. The test has been done kwa sababu tulifika mapema. Situma kuangalia akaambia Dori, akaniita akasema, "No, this one is not a retinal detachment, this one is a bitemporal hemianopia." So the only option to diagnose that was an MRI. Nikapigia Dr. Andambi, asante sana. Nikaambia Dr. Andambi, Kakamega County, because tuna hizi vitu zote Kakamega, na mwenye hapendi kwao hapa, shauri yako. Mimi nikapigia Andambi, nikaambia Andambi tufanyeje? Andambi akaniambia, now that you are in Kakamega, fanya tu vile unafanya. Gavana alikuwa ametupelekea Dr. Mutaka masomo huko Eldoret. Nikapigia Mutaka, nikaambia Mutaka, ni aje, uko wapi? Mimi na Mutaka tumekuwa classmates from class 1 up to 8, then tukakutana tena university. Mutaka is a gynae, daktari wetu ya Kakamega, Your Excellency. Nikamwambia huko LD, yes. Haya, tupatane wapi? Tupatane, we are suspecting this, tupatane hapa, hiyo inaitwa St. Luke's. By the time nafika hapo na Doreen, Mutaka was already there. And Mutaka came with an idea, hapana, hii ni kitu ya neurosurgical review, tukuje team. So they came with a team. And our Top Hill hapo St. Luke's tukakaa for some time. Kukaa for some time, we only realized when we are demanding we want the film, walikuwa wamepiga picha mbali vibaya na ilikuwa inaelekea saa 10:30. Wakaniambia, mimi nilisema, no, I want the video, sichukui hizi picha, we want to see. Wakasema hapana, endeni MTRH, mashini yetu ni ndogo, Doreen ni mnene kidogo. Sisi hao mpaka MTRH. Kufika MTRH kaanza kushughulikiwa, tukapata mambo ya SHA. His Excellency the President huko MTRH amesema kila kitu ifanyiwe kwa SHA. Asante sana. Nikasema no, hatuna time, I want to pay cash. Wakaniambia no, ni SHA. Sasa Doreen akaanza vile anajua kumingle na watu, tukamwingisha akaanza kufanya, mimi nikifanya vitu zingine. Sasa nikafanya hata mpaka wale watu wakatoka na nini mobile kama mashine, akaweka kidole akiwa kule.
Saa ikielekea saa 4 usiku, Modric kept on calling, "Mama, uko wapi?" Kwa sababu mama yake kama sio shughuli ya serikali, saa 12 akitoka hospitali, driver wa Doreen, Alex, ulikuwa mtoto yetu, you are our brother. Alex, thank you very much. We are family. When I see you, I want to cry. I want to break down. You took care of my sister. Uliendesha dada yangu. Hao hukukuwa unawabeba kwa sababu ilikuwa gari ya serikali. Dada yangu Alex can testify, kwa ofisi, kwa nyumba. Modric anashangaa mama ako wapi. Nikaongelesha Modric, nikamwambia niko na mama na kurudishia nyumbani. Modric akatulia. Tuliwapata na mali ni wajalala, but ukiingia dada yangu hakuwa mchangamufu. Hata mali akamchukua video atawaeleza. Modi, mom, what is wrong? Doreen was a very cheerful, spirited lady. Sasa kesho yake saa 8 ninatumiwa report because ilifaa ichambuliwe na ikuwe something to be discussed by the team. Your Excellency, Doreen alikuwa wakati tulipata it is a massive pituitary tumor around 2.3 na 3.1 centimeters. I can never forget that. And everyone was asking me, hii mambo ya macho ilianza lini? Napata calls kutoka kwa consultants, wote wanaongea, tunaingia conference, wananiambia this thing inamletea blindness, and it's true, she could not see. And one of the reasons she kept on saying, ilikuwa rafiki yake mpendwa Professor Mama Janet. Analia, wamama wajane wote, I'm indebted. Mimi naomba hata mama huko na team 40. Doreen alikuwa anaongea kwa team 40, team ya mama, so passionate. Ana
Siwezi mlet down. Hii kitu itafanya sita sign checks, naweza sign vibaya iniletee audit queries. Mimi mambo yangu, akili yangu yote ni 2027. Gavana Barasa, maneno ya Doreen miguu mbili no, hiyo nakataa kama ndugu yake wa ndani na rafiki yake. Mama, watu wa Shinyalu mkikuwa hapa, kama mnapenda dada yangu, alikuwa anaongelea 2027 re-elections. Nitaongea tu mambo ya dada yangu, sio yangu, sio siku yangu, ni siku ya nani? Doreen.
Ako na rafiki yake wa ndani. Mama, mama, mama. Mimi sikuwa na namba ya mama. Nilipata namba ya mama vile maji ilizidi unga. Doreen naendesha gari, ananiambia park. Hata ni usiku, tafuta mahali, tafuta mahali, toka nje. Nataka kuongea na mama. Natoka nje. Najifanya hata nakojoa. Nimeweka Azax. Doreen anamaliza kuongea, mama ananiambia rudi. Me I never, na wakiongea Doreen knew how to cross her boundaries and her line. Lakini kuna simu zingine zinakuja za mama ya kwao nyumbani. Huyo bedroom wanapiga story, wanacheka, anakuja anatuambia mama amesema hii hivi na hivi. Mama asante. You gave our sister her last days. She had someone atafika mbinguni akismile kwa sababu yako. Asante Mama Janet. Nikianza mambo yako sitamaliza. Na si mnajua mama akifanya kitu iko mzee, hafanyi peke yake. Huyu Etalanya huyu, namuita Etalanya kwa sababu ni ndugu yangu, our family friend. Kwa sababu ya mama, mama alimweka akakuwa familia friend wetu. Sasa mimi hapa alikuwa akaenda akaeleza gavana, hiyo gavana atasema. Baada ya hapo anatuambia tu one week nitakuwa nimetoka. That was the advice Professor
Amemweleza. True to the words, Doreen went for surgery, wakaenda through the nose, a new technology. Kufika huko ikatolewa very successful, na ilikuwa usiku.
Nikaingia hapo na mke wangu ICU. Doreen akaanza kusema, "Ah, hata na hesabu sahii naona kumbe umevaa shati ya line, sikuwa naona." Tukapiga story. Now the bad thing kwangu sio ama medic, lakini sasa sitaki kusema makosa. Hii ni social ya Doreen. Doreen had akiangalia huku anaona very sick patient, huku naye anakula anatembea hapo HDU. Wamemix HDU and ICU, Your Excellency, pamoja. Doreen akaanza, "Sitaki kukaa hapa sana, watu wanaendea hapa, sijui nini, huyu ni mgonjwa sana." Tukaanza kupiga stori za hapo. In fact, mimi I took advantage of being a medic, nilikuwa naingia vile nataka. At Top Hill wanaingia at 6:30 na wanaingia 6:30 am na wanaingia at 3 pm. Only two people. By being a medic, think to Top Hill Hospital, everyone who would come to see Doreen wangemuona. Doreen ikafika mahali tukamtoa ward, akaenda ward, hata tukapanga discharge on Saturday. Nikaongea na FKH nikamwambia hapana, mi najua sister yangu, naenda kumtoa, mi sitaki kupiga kukimbia huko Shirere mbio mbio, wacha nikimbie niende ni tumtoe Sunday. Saa 10:30 Doreen akaanza kuumwa mkono. We've kept it private, mtusamee wenye hatukueleza mambo ya ugonjwa na nini, siri ya familia. Tunaona we want the best and you've seen what watu wanaongea hapa as a family, tukasema wacha tuiweke private. Na kuambia ndugu zangu, nimekimbia Eldoret. Julius Mukwe, Commissioner, Mungu akubariki. Akili ilisimama. There's a time I've gone to Eldoret three times. Naenda narudi, naenda hata sijui mke wangu asante, alikataa niendeshe gari peke yangu. Eldoret kumbe ni hapa. I would take an hour to Eldoret. FKH akinipigia, I take an hour. Tulirudisha Doreen ICU because alianza kuumwa na mkono na nini. Hiyo usiku nikarudi, we did a CT scan. Ikafika 8, Doreen amefika ICU, amerudi poa. Akaniambia, "Ah, nyi rudini tu, kesho wakiinterpret hii itakuwa mzuri." Saa hiyo saa at 2:30 am, Kesi, my daughter, mtoto ya Linet, we have a priceless daughter. Your Excellency, we have a priceless daughter in our family. Kesi akanipigia, "Uncle, wananiita huku, nifanyeje?" Nikamwambia, "Mama, usiende, 40 minutes niko." Angewaambia kama muda ingekuwa. Nilifika LD na hiyo time na mke wangu usiku, lights hazikuwa zinaona, but this time round zikaona mzuri. Kafika Eldoret, kapata is a massive intracranial pressure na iko na thrombosis. In normal language ni clot na ina pressure. The brain was expanding. Kwa mtu ya kawaida brain ni kama ile coconut, skull ni ile coconut shell, brain ndio ile coconut unakula ya ndani, so ilikuwa inaenda. FKH said we have to move in with speed. We remove a section of the so that it gives room for the brain to expand. And Doreen was unconscious by then. I told, "Wewe ndo professor, you are the renowned neurosurgeon in Kenya. Do as expected." Prof went in. Akirudi tuko na Doreen, akaambia mke wake, mke wangu, "If you would have not come, I would be depressed." Amerudi mzuri, anacheka yule Doreen wetu. Tukapiga story na FKH. Then one time she realized her left leg, no, her right, haimove vizuri, right. Wacha aogope wale watu ya Google bosses. Doreen was a Google queen. Ameshajua hii ni kama, akauliza FKH, "Hey, kwani hii inafanya ni?" They were friends. FKH akasema, tukaanza kuona pressure ina shoot, ina shoot, tukatoka. At 6 we went back. Doreen was having labored breathing. Labored breathing ni kujaribu kupumua na nguvu. I'm doing this because of the super chief officers.
Wa Doreen. In her death, Governor Barasa, you have a super chief officer team led by Alila wa health. Nitamuita kwa sababu hii ni mambo ya health. Pole na kuita Alila, Dr. Alila, because I'm calling you as a friend and I want people to know you are our family friend.
Hata nzuri za nani?
Nilisema jana super chief officers walikuwa 5.
Sijui hata ni za nani.
It's because I believe in a number 5 and 7.
Hata sijui ni za nani. Bora nipewe na hata firisi ye. Niko poa.
7 is a complete number of completion. 5 is a number of conquering.
Kwa tumalize hii.
You will conquer. Na waziri wa Doreen, tukiona hapa our super Okoth, asante baba. Yani na kueleza maji ilizidi unga, brain ya Doreen iliendelea kutoka damu. And then I said, what is this? Your Excellency, I called for help from your county. You have Dr. Shitoshe, ICU specialist, a long-term family friend. Within an hour alikuwa Eldoret. Kumbe Eldoret ni karibu. I remembered I have a doctor tulisoma naye anaitwa Dr. Mlei. He's a vent professor. Nikapigia Mlei na Mlei akaniambia wacha tufanye tutafutane. Nikaweka, wanasema nitaongea paka lugha yenye iko kombo kidogo. Kasukuma FKH kwa ukuta. Look for specialist. Tukaenda nikasukuma FKH. We even flew in doctors. Asante mama na mzee Barasa, mlikuwa mmetutumia your representatives, you are in a place. Valerie and their husband Fanny, nawashukuru sana. Hapo ndo maji ilizidia unga, nikapata namba ya mama, nikapigia mdosi simu, wote wawili, natuma message, nikituma kwa mama, natuma kwa mdosi, na wote wanapiga na kueleza. Gavana akanieleza anatoka kwenye yako anakuja. Mama alikuwa pia safari Nairobi, wakaniambia wanakuja. Tukaanza mipangilio, tuko na wakina Valerie, wale watu education ambayo mlikuja. Thank you daktari education. Walikuja hata wakazuiliwa kwa sababu ya maybe wakati. As I was making provision, my family, super cousins and wamama wengine wakatoka huko pia Maragoli. Thank you my brother Isi, wakakuja, we went in for vetting. Waliona everything the hospital was doing. And Doreen alikuwa mbaya kidogo, but we kept on telling people ako poa because of imani yetu ya Friends Church. Wale hamjui, the tongue has the power of life and death, and what a man thinketh so he is. Hiyo principle tuliapply, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda dada yetu sana.
Sasa huyu sasa soma speech. Sasa soma eulogy. Kama tena mwingine atasoma.
Mimi yangu tu ni kusema at 7, 6:30, I don't know, kulikuwa na confusion.
Kama soma eulogy sasa.
Mali ni walikuwa wamekuja watu wengi, wote wakaenda kulala kwa one of our in-laws. Asante, asante mzee Ikutwa, shemeji yangu Godfrey kututafutia mahali wale wakaenda kulala. Mama Grace, you have been traumatized being with your sister all these times kwa hospitali. She's a retired nurse and a woman of God. Anaitwa Pastor Grace Ikutwa, Friends Church. Sasa sisi tunajua yenye inafanyika ni kubaya, tunaongea wawili. Aim yetu ni Malin. Malin nisamee. Malin alikuwa uncle, nataka uniambie, lakini we can't. Sasa ni kubaya. Doreen started entering into a brain death. I even called His Excellency. Nikamwambia hapa mambo ni na mama, nguvu imemuisha kwenye yako. Mama akaniambia ningekuja direct, lakini nguvu imeisha, wacha nipumzike kwenye kwanza niko, keep me posted. Governor Fernandes Barasa was the first person in the honor of Doreen na familia we break news kwake, kwa sababu asante Governor Barasa, tulimweleza na akatweet. Gavana Oparanya, nataka kukushukuru na kuita gavana because you are a governor to Doreen. Alafu namaliza na CS.
You saw potential in my sister as a ward admin. You saw potential in my sister as a sub-county, acting sub-county admin. You saw potential in her as a sub-county admin. And then you saw potential in her as an acting chief officer education. You saw potential in her as a chief officer education. Ulimlea. Na kushukuru sana CS. Na wale wanasema Doreen alikuwa rafiki ya mama. CS atasema Doreen alikuwa anaingia mahali popote. Caro Oparanya, wakati Doreen alikuwa ward admin Likuyani, there is no room Doreen ajui kwa Oparanya Caro. Alikuwa rafiki, alirecognize what power means. She knew if you want to get power, support mama. Wale mama mko hapa, asante. You don't come and break the first lady and you want to get another power. No. And she worked with first lady. Hata Mama Priscilla, we got a re-election ya pili. Governor anakumbuka iko wakati gari yangu ilikimbia mpaka akasema after elections at a service, asante uli service, because I was driving Doreen. Nataka kumshukuru naibu wa governor Ayub Savulla. You are a friend to my sister. Ile siku tukitoka huko saa 8 ukapigia Doreen simu, hebu kuja hapa kwanza. Kuja. Doreen akasema tunaenda kuona daktari. No, nimeitwa na deputy governor. Nimeitwa na crocodile. Akaita akakuja. Nataka kumshukuru wote. County Assembly, you loved my sister. It's not a secret. Niko na naibu ya deputy speaker hapa, alikuwa kwa nini Hisuha. Thank you for giving us that position, Your Excellency, kama wa Hisuha. Area MCA wa Doreen nyumbani, Shirosia, rafiki ya Doreen. Area MCA baba yetu Sejero, huyu ni baba, ataongea. Area Hirere Igunza, rafiki ya Doreen. Doreen angekuwa mtu mbaya kama angekuwa rafiki yao watu wote. Doreen used to say mama yake kwa county assembly ni Mama Nanziba. This is the only lady who left 20 million shillings in Eregi and Msoli girls and paid bills in an account. Tukipita pale anasema huyu amepeana. Nikikuja nashukuru wabunge wetu. Doreen alipendwa na wabunge. Wakati wabunge Doreen aliaga, tumetembelewa na wabunge wengi. Wa kwanza kuingia alikuwa Mheshimiwa Memusi from Kajiado. Thank you very much. Akafuatiwa na Mheshimiwa Savulla. Asante sana. Not Savulla, Mheshimiwa Seka Miradi Khwisero. Na akapeana ujumbe kwa kifo ya Doreen, will have a peaceful burial because Doreen alifanya naye peaceful in Khwisero when the president came. Thank you very much, Aseka. Mheshimiwa Wangwe, ndugu yetu, rafiki wa karibu wa familia ambaye ni best friend wa Modric, akaingia na mke wake, asante. Dada ya Wangwe, nakushukuru sana, umetembea na sisi kila siku na mume wako Principal Keke, asante. Nashukuru Julius Mukwe for hosting me in Eldoret all this time and providing hata fuel kwangu and giving me a jump start. And Julius for taking care of Doreen's interest kwa msichana yake Malini. You understand that. Shinyari, nakushukuru mheshimiwa. Mheshimiwa Nabii, rafiki ya dada yangu, nakushukuru. Mheshimiwa Ikana alikuja pia, nawashukuru. Unaona wote ni waheshimiwa, hata naonesha national government she was a friend. County Assembly wakina Skola, my sister, Lazaro mutu ya Doreen, na washukuru. Ministers wote, jamii ya Bashikari, naomba tu mpunge mkono.
Kwa hewa, I recognize you. Mnaona hao ni watu jamii ya kina Doreen, na washukuru. Wale ambayo sijawashukuru mtaninuia radhi, lakini gavana Mama Elsie, Mama County, nakushukuru. Ulikuwa rafiki ya Doreen, mlifanya naye kazi, mkatembea na yeye, na ulikuwa rafiki yake. Nakushukuru. Asante.
Asante, thank you very much Dr. Kenga, rafiki yangu. Asante sana daktari, my good friend. Kama hujamiminiwa sifa, jiulize wewe ni nani. Mama Kasili, asante sana kwa kazi nzuri uliyopewa. Ayub Savulla, Ngina nimesikia akikutaja, asante sana. Ofe Anthony, Wakisi, Nzuya, wale wote mmetajwa na daktari, asante sana. Kwa hivyo nachukua nafasi hii, hiyo ilikuwa Deep State Family, nilete sasa the deepest. Malin tafadhali. Malin na Modi, njoo. Njoo tafadhali. Alafu tutakuwa tunamalizia na upande wa familia. Naona mtu ananitumia ujumbe ati control the microphone, na hii ndio familia, si ndio? Hao ndio familia, lazima waongee kwa Doreen. Malin, wimbo kidogo napoleta watoto wa marehemu.
Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu, Yesu Baba
Unitie nguvu nimalize mwendo salama.
Oh, nimetenda mengi, nimepitia mengi, nimalize mwendo salama.
Yesu unitie nguvu nimalize mwendo salama.
Oh, nimetenda mengi, nimepitia mengi, nimalize mwendo salama. Yesu,
Yesu unitie nguvu nimalize mwendo salama.
Wale hamutatajwa tafadhali, mtapunga tu mkono, nitataka tu Malin azungumze, introduce the husband then the brother, si ndio? Alafu sawa.
All protocol observed. Standing here, I'm Malin Mwenesi, Doreen's daughter. Nyuma yangu ni jeshi ya Doreen na wajakuja kuongea, wamenisindikiza. Kabla niendelee, nitapea my spouse awaongee kidogo.
All protocols observed. My name is Nyerere Kevin. I'm the spouse to Marlene. I'm connected to this. Yeah. I'm connected to this family, courtesy of my spouse, Marlene, and our daughter, Avani Kerubo Mohambe. And I would like to recognize the presence of my mother in the crowd. Mommy, kindly stand up and wave. And my aunt, my sister, my brother and friends, kindly stand up and wave. That is my mother. Thank you very much for supporting us. So everything has been said, all good things have been said about Mama. All I can say is, Mama, rest in peace. Thank you.
All protocols observed. Good morning. Okay. Good afternoon. Your Excellency, my name is Modric Leni, the school president of Jafsa Academy. The school is located at Lurambi, Shinyalu. Yes. So I loved my mom. And the day that she went to the hospital in Eldoret, we were practicing for the basketball tournament. And the day she died is the day that we were in the competition. Yes, and we loved her so much. And We'll miss her. Yes, thank you.
And for me, today I want to celebrate my mother. I have been crying since she was operated till now, until I don't have a voice. But nataka kumwachilia. Mom has been my best friend. She has been a powerhouse. We all can attest that. She was loved, she loved us, and she took care of us. I remember on my 30th birthday, that was April 4th, Mama bought me an S25 Ultra. And my 29th, she bought me an S23. She used to upgrade my life standards. Aliuniweka huko juu. Sijawahi kosa. Hata nikikosa ni mitu mwenyewe, maybe nimekuwa extravagant. But Mom loved people. As you can see, all here, they have passed through Mom's hands. Nyumba yetu haijawahi kosa watu, haijawahi. And for my sisters and brother, that house is big. Ni yenu wote. Tutakaa pamoja. Nasikia tu mkisema ati tutaishi aje kwa hiyo nyumba. Si hawa ni watu? Tutaishi. Nitawalea, watanilea. Niko na mama Linet, niko na baba Aisi, niko na baba Dismas, tukiongezea Claire, tukiongezea Matilda na tukimalizia na Grace. Niko na timu. Mimi ni mcha Mungu, nalelewa na kanisa, wamenilea na watazidi kunilea. Mom rose from down to up. I know many didn't even know my mom was on the newspaper kwa nomination list ya senators, the first list, ile ya kwanza ndo ya pili itoke. Alikuwa na neema ya kupita mahali popote anataka. Hiyo tu ilimshinda. We had plans vile tutaenda tuishi Nairobi, tufanye nini, but mipango ya Mungu haikuenda through. Luckily enough, Governor Barasa akampa chance. Tunashukuru. Amelea kazi yake kwa imani, kwa unyenyekevu na faithfulness. Mimi nitasema kwa mtu wa kwanza kulea mama yangu ni Gavana Oparanya. Bila yeye sisi hatungekuwa mahali penye tuko, hatungekuwa hapa penye mnaona. Asante, barikiwe. Na gavana ubarikiwe kuendeleza huku tukataa, kwa kuwa tumekuwa huku kwengine, tumekuja kwako. Yote nashukuru kanisa kwa kulea mama yangu. Amelea kanisa ya Friends. She was a giver. Na wataisema my mother was a giver. Hata akose eri afulize, lakini mwenzake asikose. And she loved my friends. Huh? Niko na tunaita Friends of Marlin, ikielekezwa na Terry na Malik. Wangependa kuongea lakini muda ni mchache. Mimi nafanya na Ministry of Interior, NRB, penye mko punga hewa kono. Asante. Friends of Marlin, asante. Hao ni watu wamesimama na mimi kutoka mwanzo mpaka penye nimefika. Imani yangu imetokana nao. Na bila kusahau chiefs wa Kakamega County, mawaziri, asanteni kwa kufill the gap that was plucked early. Mbarikiwe. Waheshimiwa wote, narudisha shukurani kwenu.
Msiwahi kosa. Mungu awazidishie. Kanisa, asante. Mom, I've never said that you rest, but today I want to let my mother rest. Inauma, we grieve differently. And all I can tell people, be kind to someone who is mourning. Until ifike kwa mlango yako, ndio utasema, utajua ni nini. Mumeniumiza wengi wenu, wengi wenu mmenijenga. Lakini mama never gave birth to a weak child. I am strong and I will stand in her gap. Nasema tu Mungu anipe neema, niongoze na nilee ndugu yangu. Sijaanza kumlea leo. Director, hata sijui the last time ameona mami was Modric's graduation at grade 6. Mimi ni class, as we talk, I'm a class rep of grade 7 in Japsta. That shows how motherly I am to my brother. Nitamlea, atasoma na nitamchunga kama mtoto wangu. Mama yangu alipenda mjukuu wake. Hapo sasa ndio shida itatokea. Sikuwa nimezoea kulea mtoto, lakini nitajifunza. Mama yangu, my mother-in-law, thank you for the prayers, for the financial support that you've given to me since day one. You've been there for me, my brother-in-laws and sister-in-laws. Thank you so much. May God bless you. Nikimalizia, namrudishia Mungu shukurani kwa kunipa ujasiri kufika mahali nimefika. Mungu ailaze roho ya mama yangu mahali pema. Asanteni. Hapana.
Thank you. Asante sana. Hiyo ndio imekuwa familia, na bado nazidi kuwasema the funeral of Doreen can change your life. Madam Joyce Tuma, asante sana kufika hapa pia. Kwa hivyo nachukua nafasi hii mlete rafiki yangu Juma Sumba, njoo tafadhali. Hao watu wengine wewe ndio unawaelewa, wale wanatuambia ukweli na uongo, wewe ndio uanze kuwaleta kwa hivi sasa. Karibu sana Sumba Juma.
Nato mwa kutulima. Nato. Ani tuso nyokwe mirimo.
Nichukue muda huu kuwashukuru wafawizi wenzangu ambao wameendesha ratiba hii tangia tupatwe na msiba huu, wakiwemo Mwalimu Nato, kijana mdogo Moriro, na upande wa kanisa ndugu Edgar Galia.
Aila ta.
Asanteni sana. Kazi imekuwa ngumu, lakini tunashukuru Mungu tuelekea ukingoni. Kanisa letu takatifu la Marafiki ambalo limeendesha matanga haya tangia tupate na msiba huu likiongozwa na General Superintendent Joseph Shamala, the Kakamega County Chaplaincy, the entire clergy, and our elders present here, the dear family of our late Doreen Amwoga, who was our chief officer for Education, Science and Technology, and also the acting chief officer for County Administration in the county government of Kakamega, our Honorable CS for Cooperatives and MSMEs, and also former Governor of Kakamega County, FCPA Wycliffe Ambetsa Oparanya, the Governor of Kakamega County, who is also the Chair of Finance Committee at the Council of Governors, the Chairman of the ODM Party, Kakamega County, and the Chairman Of the ODM County Chairpersons Caucus, Honorable Dr. FCPA Fernandes Barasa, the First Lady of Kakamega County, Mama Professor Janet Kasili Barasa, the Deputy Governor of Kakamega County, Honorable Ayub Savulla,
Idris, uza khusutia sha kwanza shino shonyene.
members of Parliament present, led by the Chair of the Kakamega County Caucus, Honorable Bernard Shinali, our County Woman Rep, Mheshimiwa Elsie Muhanda, Mheshimiwa Nabii Nabwera of Lugari, Bwana Julius Mukwe from State Department of Interior, national government officials who are present here.
Sha kwanza shino shino. Kabisa kumwisho.
I've also seen our county commissioner, Mheshimiwa Mwangi Meru, the leadership of Kakamega County Assembly and all the members present here, well coordinated by the Deputy Speaker, Mheshimiwa Ben Kelly Shitiabai, all the staff of the county government of Kakamega, including former staff who worked with the late Doreen, from both the executive and the legislative arms of government, all the friends of our dear Doreen Amwoga, fellow mourners. Yes, we are gathered here to pay our last tributes to a fallen soul, and we are encouraged, having read and listened to the speaker of today's word, who told us to maximize on the different talents bestowed upon us. Ningependa sasa kuchukua utaratibu ufuatao ambapo nitaupeana kifupi sana sehemu iliyosalia. Kwanza nipende kuelekeza kwamba jana ilikuwa siku ya wafanyikazi. Kwa hivyo tuliomboleza na tukamaliza, lakini tunaendelea kuomboleza. Hamna noma, hamna chochote. Tulia. Please, tulia hapo ulipo, usisonge. Just be still. Yule kijana aliyetupa jiwe ametolewa tayari, ameshatolewa, nimemwona. Kwa hivyo tukae, tukae, let's be still na tukae. Kijana aliyefanya neno hilo amekwisha ondolewa, ijapo imekuwa tulivu, tukae sasa. Asante sana. Thank you very much. Please be seated. Kaa. Kila mmoja akae. Administration should be helping on this. Kaa chini, tulia. Tulia. Thank you very much. Kwa hivyo nilikuwa naelekeza hivi kwamba hapo jana wafanyikazi wa kaunti walikuwa na fursa ya kuomboleza mwenzetu Doreen na tukafanya hivyo vizuri. Ilikwenda sawa, na leo hii imetengewa wachache ambao wataweza kuzungumza kwa niaba yetu sisi sote. Mwelekeo ndio huu. Mwanzo nitaweza kumuita hapa County Secretary and Head of Public Service, the County Government of Kakamega, Daktari Lawrence Omuhaka, ambaye ataweza kumleta ndugu Wilson Yaola kuzungumza tu jambo moja kwa niaba ya administration. Kisha ndugu County Secretary ataweza kuwatambua wafanyikazi ambao waliwahi fanya.
Ndugu County Secretary, sehemu hiyo utaweza kuitekeleza barabara, na
Ni wewe utakayezungumza kwa niaba ya wafanyikazi hao wote. Ukishakamilisha utaweza kumleta naibu wa gavana. Mheshimiwa Savulla, sehemu yako itakuwa fupi. Tuko na county commissioner wetu, utampa nafasi aweze kupeana rambirambi zake fupi, kisha utaweza kutuelekeza kitengo cha waheshimiwa MCAs, alafu utapanda ngazi ulete waheshimiwa wabunge, na utamalizia na ufupi usemi wako, alafu utamkaribisha mheshimiwa gavana. Daktari FCPA Fernandes Barasa ataweza kutoa rambirambi zake. Akishakamilisha vizuri, ataweza kumkaribisha Mheshimiwa CS, Mheshimiwa FCPA Wycliffe Oparanya. Mheshimiwa Gavana, utarejea kukamilisha, kisha tutaweza kukuja upande wa kanisa. Kanisa watatupatia mwelekeo wa namna ya kukamilika sasa hafla hii pale makaburini. Kabla kufikia hapo, nipende kuelekeza kwamba eneo la makaburini ambako tutakwenda ni fupi ama ni dogo, halitaweza kukubali magari kwenda kule na halitakubalia pia watu wetu wote kwenda kule. Itakuwa familia, immediate family, kanisa, Mheshimiwa Gavana na wachache ambao wamekwisha zungumziwa hapo awali, Mheshimiwa Oparanya, muda kama utakuruhusu, na wachache ambao watakuwa nawe pale, na hivyo tutakuwa tumekamilisha wale watakao kwenda makaburini. Kwa hivyo matanga yetu yatakamilikia hapa. Ndugu County Secretary, njoo tafadhali, na mtu wako wa kwanza ambaye utamuita hapa ni mwenyekiti wa kamati ya pamoja Bwana Patrick Ligami, halafu uendelee. Karibu. Okay. Amesema aendelee mwenyewe maana yuko hapa. Karibu. I thought you were on the other side. Karibu sir. Huyu ndiye amekuwa mwenyekiti wetu ambaye ameendesha vizuri kamati ya matanga haya. Karibu sir.
At the Friends Church, His Excellency the Governor, Her Excellency the First Lady, Professor Kasili, our CS, Honorable Oparanya, our County Commissioner who is with us, the three members of Parliament, Shinali Nabii, the Assembly, members of the County Executive, and all the mourners. When you see up where we are, there was a committee that was appointed by the governor to organize things, and we really wanted to urge, if you really respect Doreen, let us maintain this as a solemn moment as we send her off. Anybody trying to bring confusion here, really you are not for our beloved Doreen. So kindly, the members of the committee, just stand wherever you are. Nilikuwa na watu wa nguvu sana. Niko hapo my co-chair, Dr. Okoth, who was there every other day. And even when we had problems of rain, he had to call people in Abapola or somebody who doesn't have shoes and ensure that it was not raining. Even when you see there is no rain now, the Batungas who are here are doing something about it. Then we have Dr. Amai. Dr. Amai, our CC Education, just hardly 2 months and is putting a lot of things in order. Your Excellency, the Governor, these are your very serious lieutenants. If you have assignments to get anywhere, these are the people you can rely on with a lot of humility. We have worked with them very well. I'm saying that as much as they are my seniors, I use my card of age, and every time we had a meeting, they were listening to me, and that is why things have run very smoothly. We have the chief officer, Chipa there, and then we have our treasurer from the family, Casey, and we are from the Friends Church, Mary Mutami, We had our mama there, director Pale, then we have PCA chair and other members of the county assembly. So quickly allow me appreciate those who have contributed where we are. One, His Excellency the Governor, you have an excellent team, a team that is very proactive, a team that is working. I knew every time we were making arrangements, your word was coming through off. And we want to thank you for those very serious
We want also to sincerely thank her First Lady, a real true friend to our departed chief officer, a lady with a lot of human. I noticed this when the cortege arrived and the body was there, we would see the human in her. Despite her titles, she collapsed into a seat because she could not hold her tears. That's the true spirit of human being, a mother to Doreen. Thank you very much, our lady, the First Lady of this county. I also wanted to thank all the other members for being there every other time. And you know, a funeral without resources, we cannot get anywhere. Allow me to quickly say, khusi bandu ba Kakamega khubola khuri olomba malika koko noshiri mwoyo. I have been able, or we have been able as a team, to run this funeral with a lot of ease because of the person we are mourning, the person we are sending off. Nubaza khandi khumakana, khandi khuwimani, malika kokitsa kabere tsitabu sana. So khwenya khumusaye noshiri numwoyo uri mahali watu wanakaa, enda hapo. Kuwa na moyo wa kutumikia watu wengine, and it will be very easy. Your Excellency the Governor, you have a wonderful team of the County Assembly. When we were having the Harambee, there was a team led by Mama Lanziba, a team led by Shirosio, a team led by the host MCA. They were there with us every other day and ensured that we are delivering. We will also not want to forget the members of parliament who stood with us. And one standing out all the way from Kajiado, Mheshimiwa Memusi came and supported the funeral. Mheshimiwa from Khwisero came and supported the funeral. Mheshimiwa from Navakholo came and supported the funeral. We will want to urge that all of us who are here, ukisikia kuna mlio, changamka na wengine. Otherwise, we want to say thank you very much. As a committee, it has been a privilege serving you people, and we just want to say, Doreen, you are really the face of this county. Whenever we will see you, we will just know His Excellency is just behind there. Your body alone spoke a lot, and you had an infectious smile. When things were really rough, you smile and everything will just melt. Go well, Doreen. Go well. We'll meet again. Thank you very much.
Bwana Yaola, dakika moja.
Thank you. Thank you very much. Your Excellency, sir, the Governor Kakamega County, I request that you allow me ride on the protocol already established so that I give my brief eulogy on behalf of all the county administrators. Your Excellency, my name is Wilson Sifuna Yaola. I'm the sub-county administrator of Shinyalu, where this funeral is. Honestly, I must confess that I've never talked in such a big funeral. This is, to me, a great honor by Doreen to allow me to give the eulogy. Your Excellency, allow me also to recognize that I'm not alone. Your government in the administration has community area administrators, has ward administrators, and sub-county administrators. Kindly stand, those in full gear to salute from where you are, then as I proceed. Please kindly salute. Thank you, Your Excellency. This is a very big number which was working under Doreen. In my own eulogy, I want to confess that Doreen worked under me As a ward administrator and also as a sub-county administrator for a total of 5 years. I contributed in molding her to become who she is. Then things change. She has been my boss for 5 years. Your Excellency, she has molded me, and I'm as super as I am. Perhaps I want to say something that is already in records, that your administration has been so fair to us, because right now as I'm speaking, there is a community area administrator who has been promoted to become a ward administrator. There is a ward administrator who has been promoted to become a sub-county administrator. And right now, because of Doreen, there is a sub-county administrator who has been made a chief officer. Who knows? Because of the age of Doreen, 51, perhaps 2051, one of us might even be a running mate of our governor. Thank you, Your Excellency. You know, these are dreams that are likely to come. Thank you. Thank you very much. May God bless you.
Asante sana Bwana Yaola. Wageni wetu wa heshima leo ambayo ni familia ya mwenda zake, kanisa letu la Friends, pamoja na viongozi wa kongamano la makanisa Kakamega nzima, Waziri Wycliffe Ambetsa Oparanya akiongoza serikali ya kitaifa, gavana wetu akiongoza serikali ya gatuzi la Kakamega, wafanyikazi wote na waombolezaji wote, hamjambo. Najua mmesalamia watu wengi mpaka mmechoka sasa. Mimi yangu si mengi. Tulikuwa na mpango maalum ambapo tulizungumza kule Shinyalu, Liranda. Jana tumekuwa hapa tumezungumza. Kwa hivyo langu ni kuwasimamisha tu wafanyikazi wote wa kaunti, simama tu na upunge mkono. Tuko na wafanyikazi 7,600 ndio hao. Asanteni sana. Haya, mnaweza keti. Kuna chief officers ambao wameng'ara sana, watapata barua kutoka hapa kwa kung'ara bila kutupatia hata sisi uniform. Hawa ndio wamekuwa wanafanya na Doreen kwa pamoja, hao ni chief officers. Haya, asanteni sana. Kuna mawaziri wote ambao tumefanya nao kazi wakiongozwa na Waziri Okoth, naweza kusimama. Hao ni mawaziri ambao wanafanya na Gavana Barasa. Asanteni sana. Yangu ni machache kabisa. Kwanza ni kusema pole kwa familia, haswa kwa watoto wa Doreen. Kupoteza mama ni pigo kubwa sana kwa familia yoyote. Pili ni kushukuru wafanyikazi wa kaunti wote, wana welfare yao kwa mchango wenu ambao mlitoa. Na ningependa pia kushukuru gavana wetu kwa kuamua kwamba haya matanga yawe matanga ya kaunti ili tuweze kusaidiana na familia kuona kwamba yamefaulu, na vile tunavyoona kweli yamefaulu. Nikiongezea tu kidogo kwa shukran, kuna chama chetu cha Chief Officers na mawaziri na advisors ambapo tumetoa mchango wetu, lakini tulishirikiana na familia tukasema kwamba huo mchango tulitoa tu baadhi, pesa chache karibu 80,000 kwa kusaidia mambo ya mazishi haya, lakini tumebaki na takriban 300,000 ambayo tumeshirikiana na familia. Jumatatu wanafungua account ambapo watatupatia 2 signatories, na hizo pesa Bwana Imbai ambaye ndio mwenyekiti wa welfare Ataweka pesa hizo hapo ili ziweze kusaidia kijana Modric wakati ambapo atakuwa shuleni kama school fees. Mwisho nikimalizia, mimi nilikuwa Director of Human Resources 2014 wakati ambapo Doreen aliajiriwa hapa na Gavana Oparanya. Wakati huo hatukuwa na chief officer, kwa hivyo mimi ndio niliandika barua yake ya appointment letter, tukafanya naye kwa muda. Gavana Oparanya akanisongesha nikawa chief officer wa public service, tena tulifanya na yeye. Wakati huo akapata promotion akawa sub county administrator na baadaye akawa chief officer. Wakati Gavana Barasa alinichagua tena akaniweka kwa CC member ama waziri wa public service, hali kadhalika nikafanya na